Leo tuko hapa kijiji cha Mhaga kwenye senta ambayo tumeijenga, tunakamilisha ujenzi wa kituo cha wanawake, tunakiita kituo cha maarifa cha wanawake, kiko kijiji cha Mhaga. Leo tumepata ugeni kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University. Hawa ni wanafunzi ambao wanajifunza biashara na masoko, na leo wamekuja na mwalimu kuja kujionea mradi ambao kina mama wa Mhaga wanafanya wa kutengeneza tofali na ujenzi wa nyumba. Kwa sababu mradi tulionao ni wa kuweza kuwawezesha wakina mama kujikimu kwa kupitia sekta ya ujenzi. Sasa wanafunzi wetu leo wamefika na pia mwalimu wao alishatoa mafunzo kwa wakina mama wa Mhaga kuhusiana na biashara, jinsi ya kutafuta masoko, jinsi ya kutafuta biashara. Sasa leo pia ameleta wanafunzi waweze kujionea nini ambacho kina mama wanafanya Mhaga. Kwa sisi kama kawaida yetu wageni wakifika huwa tunaomba tu waache alama ya ufikaji kwao hapa. Kwa leo tuko na wanafunzi tunatengeneza mazingira ya kituo hiki. Ujenzi umekamilika na tunategemea kuzindua tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa sasa hivi tumewekeza nguvu nyingi kwenye kuhakikisha landscape imekaa vizuri. Kwa wanafunzi wanatusaidia kwenye kupanda miti, kupanda maua, kupanda majani, nia tu ya kuungana na kuunganisha nguvu na wakina mama wa Mhaga na taasisi ya TAWAH kuboresha kituo chetu. Tuko leo na wanafunzi 17 ambao wametoka Chuo Kikuu cha Zanzibar. Kwa TAWAH pia tunajivunia kwamba kuona tumepata wanafunzi wametoka Zanzibar, wamepanda boti kuja TAWAH kijiji cha Mhaga. Kwetu sisi tunaona umoja na undugu ambao tunaujenga wa kituo hiki. Tunaanzisha MOU pamoja na Chuo Kikuu cha Zanzibar, nia hata wakina mama hapa wanaosoma hapa kwenye kijiji cha Mhaga kwenye kituo hiki waweze pia kufika Chuo Kikuu cha Zanzibar kwenda kuchukua hata hizi kozi za muda mfupi zinazohusiana na utengenezaji wa biashara, jinsi ya kutangaza masoko kupitia idara hii ya biashara na masoko. Kwa tuna furaha sana kuungana na Chuo Kikuu cha Zanzibar kuja kuweza kuhamasishana na kumsaidia mama kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo tangu tumeanzisha chuo na hizi partnership ambazo tunazipata sasa hivi na Chuo Kikuu cha Zanzibar, sisi kwetu ni furaha na faraja sana kwamba tunachokifanya sio tu kinaunganisha Watanzania bara na Zanzibari kwa ajili ya kusoma, pia tunajenga undugu wa karibu zaidi. Maana kutoka Zanzibar kutopita Dar es Salaam kuja Pwani kijiji cha Mhaga, kwa kweli tunaona pia upendo na nia ya dhati ambayo imewekwa na Chuo Kikuu cha Zanzibar kuja hapa kwetu kututembelea.
Kiukweli wao wana part yao ambao wanaiplay, na sisi kama Zanzibar University tunakuwa tunatoa ushirikiano wetu katika mafunzo, kuwawezesha kina mama katika mafunzo ya kuweza kuwa wajasiriamali wazuri na kuweza kutumia nafasi zao hizo. Mbali ya kuwa kwamba hawa mama ni wanafunzwa kuwa wajenzi, lakini pia tunakuwa tunawapa ile elimu ya nyongeza ya ujasiriamali ili waweze kujiajiri zaidi na wasitegemee ile sekta moja. Kwa tuko hapa leo kama unavyoona, tuna zoezi la kuweza kutunza mazingira, tunapanda miti na kupanda majani, na lengo kwa kweli ni kuweza kukuza uhusiano wetu. Sikuja mimi peke yangu tu, nimekuja na timu nzima na wanafunzi wangu wa marketing ambao wako wa second year na wengine wa third year. Tuko pamoja na tunafurahi kwa kweli, tumepata makaribisho mazuri kutoka Dr. Vicky ambaye ndio mkuu wa hii TAWAH. Tunashukuru. Karibuni Mhaga, kijiji cha mama wajenzi. Asante.
Tumejifunza vingi katika upande wa kina mama. Ni watu ambao wamepewa mafunzo wakayakubali na kuyaelewa na kuyatekeleza kama inavyotakiwa, kiasi kwamba wamekuwa ni watu ambao wamejikubali kuwa wanaweza kama wanawake na wamefanya vitu tofauti tofauti vya maendeleo. Hichi ni kitu ambacho kimetutia moyo na kutufunua akili sisi kama wanafunzi hasa wa kike kwamba kitu chochote kinawezekana ukitia nia, juhudi na kuamua kwa wakati sahihi. Hivyo pia tunaipongeza TAWAH kwa hichi ambacho walichokifanya, maana wamewafanya wanawake kuweza kujishikilia wenyewe kiuchumi na kuwafanya waweze kujiinua kwa namna moja ama nyingine. Licha ya kuwa katika jamii zetu sasa hivi tunavyojua wanawake ni watu ambao wanadharaulika, lakini kupitia TAWAH wamewezesha kina mama hao ambao wengine ni wazee wenye umri mkubwa kabisa, lakini wamefanya wawe ni wenye kujiamini na kuweza kujua kwamba kwa namna moja ama nyingine kupitia wao wenyewe wakiwezeshwa basi wanaweza kufanya jambo lolote la maendeleo.
Hivyo sisi kama wanafunzi tumejifunza vitu vingi, na kila tulichojifunza hapa tutakichukua na kukitendea kazi, hususan katika masomo yetu, kwamba sio katika kila kilichosoma ni cha kuachwa darasani, ni cha kukisoma na kukifanyia kazi katika jamii, ili uweze kukipatia faida katika jamii, kina msaada gani, na wewe kama ambaye umesoma sio kukaa na kusubiria kuajiriwa kutoka serikalini ama sehemu yoyote.
Kwenye maeneo wanayosema wanawake tunaweza, huku ndo tumeona kwa vitendo, kwa sababu tunaona wakina mama ni wajenzi, wanatengeneza tofali, wanatengeneza mabustani mazuri, wanajenga kama hili jengo limejengwa na kina mama. Hii ni hatua kubwa sana ambayo inaadhimia maendeleo ya kijiji na nchi kwa ujumla. Sisi kama wanafunzi tumefurahi na tumepata faida kubwa sana kwa sababu kwenye masomo yetu kuna vitu ambavyo tunaviangalia ni vinaitwa public relations. Hii ndo tumeiona sana hapa. TAWAH imejiwekea jina zuri katika kijiji hiki. TAWAH inajitengenezea brandi nzuri kwa nchi nzima kutokana na vitu vya kimaendeleo ambavyo vinafanya na hususan vinasaidia jamii kujikwamua katika umaskini. Hivyo kama sisi tunashukuru sana kwa fursa hii ya kuja huku, na tunaahidi kwamba tulioyachukua, tulioyaona hapa tunayachukua na hatutoyaacha hapa. Tutayapeleka kule na tutawakumbusha wakina mama ambao wako Zanzibar kwamba hivi vitu vinawezekana, wasibweteke wakakaa tu wa kusema hakuna kazi au hawawezi kufanya kazi. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Na pia tunaiomba TAWAH ifike kule, kuna miradi mingi ambayo wanaweza wakaifanya na ikaleta maendeleo kwa jamii Tanzania, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo kuna njia ambayo inatumika kuondoa wadudu, lakini pia kwa hiyo leo wameweza kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo jengo lote ambalo litatumika kwa ajili ya kuelimisha wamama, lakini pia wameenda kwenye miradi mbalimbali ambayo tulionayo hapa ikiwepo visima, lakini maeneo ya miti, sehemu ambayo kutakuwa na miradi kwa ajili ya kilimo pamoja na ufugaji. Lakini pia kitu muhimu tumewapeleka katika mtambo wa kuchakata maji taka. Lengo la mtambo wa kuchakata maji taka ni kwa ajili ya kuweza kusafisha maji taka ambayo yatazalishwa hapa katika mradi wetu ili yaweze kutumika katika kilimo. Na katika mradi wetu wa maji taka ni kwamba maji taka yanafika pale yanaweza kusafishwa kwa kuondoa bakteria ambao wanaweza wakawa hatarishi katika kilimo. Kwa hiyo inapitia hatua ya kuchujwa kwenye sehemu ya kwanza, sehemu ya pili tutaweka mimea ambayo itatumika kwa ajili ya kuchukua ile bakteria wote kwa ajili ya kuweza kufanya maji yawe masafi, kisha yataweza kwenda katika shamba letu. Kama mnavyoona kuna kilimo ambacho kinaendelea. Hii ni muhimu kwa sababu katika eneo hili kuna uhaba wa maji, hivyo haya maji yatatumika kwa ajili ya kuweza kusaidia miradi mingine kuendelea hata kama pale maji yatakapokuwa hamna.